Tumesikia hapa kwamba wanapopatikana katika msikiti wengi ni wale ambao wamekuja kwa biashara, tena siku za soko peke yake. Wallahi tumeingia hapa tumeona hali ambayo ni dhaifu sana, na hali hii dhaifu si kwa sababu labda pengine hawa watu hawaipendi dini, la, hawa watu bado hawajafahamishwa, hawa watu bado hawajaelezewa uhakika wa dini ya Allah kwamba wao ni haki kwao ya msingi, ambao ikiwa watu wanafaa kuandamana kwa sababu ya haki, basi mtu anafaa aandamane kwa sababu ya dini yake. Lakini kwa sababu maskini hajaelewa ufahamu au umuhimu wa hii dini, ndio unakuta inatokea mambo kama haya. Tuangalie taswira kamili ya msikiti.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Tena katika usafiri wetu wa harakati zetu za dawa, huu ndio msikiti mkuu wa Ikutha, na huu msikiti ni mkubwa kama unavyoona, lakini kama hawali ambayo tunazipata hapa ni kwamba jamaa inayopatikana hapa ya watu kuja kuswali wakati wa kawaida, kama hakuna soko, basi inakuwa ni watu saba ambaye ndani yake kuna wale wamezaliwa katika dini. So ina maana waliotuzunguka hapa wote bado hawajapata dawa, ina maana bado ujumbe hujafika kwao. Bila shaka niko na Hasan. Hasan, karibu sana. Naam Hasan, mimi naitwa Isaak,
Naitwa Hassan.
pia ni mzaliwa kutoka Mutomo, sehemu ambayo umetoka. Naam Hasan, umesema umesilimu baada, sasa hivi ni almost miaka 3. Je, baada ya kusilimu umeingia katika dini, ni kitu gani haswa kiliokuvutia mpaka ukapenda Uislamu?
Alhamdulillah, penye nilisilimu, kabla sijasilimu nilikuwa naangalia hawa madugu zangu wa Kristo.
Naam.
Wakati wote nilikuwa Mkristo, nikaangalia tabia zao naona hazipendezi.
Ndio.
Nikiangalia Waislamu kila saa naona anaenda msikiti anaswali, yeye anafanya mambo yake iko sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia mavazi za Wakristo hazipendezi, ukiangalia Waislamu wanafaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia Waislamu wanasaidiana, ukienda kwa Wakristo wale ni unafiki, fitina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi ikawa na mimi haswa maisha yangu napenda ni Muislamu.
Ndio. Allahu Akbar. Kwa hivyo kitu cha kwanza kiliomvutia ndugu yetu Hasan mavazi ya Kiislamu, kuona namna gani dada zetu wanavalia mavazi ambayo ni ya kiheshima, tabia ambayo ni nzuri, ilimvutia sana.
Tabia,
Na hii ndio Muislamu anafaa kuwa na akhlaq kama hii. Tabia ya Kiislamu inamfanya mtu asiyekuwa Muislamu kuupenda Uislamu. Asante. Na baada ya kusilimu, je, family, baba na mama na mandugu walikuelewaje ama walikuchukulia namna gani baada ya kusilimu?
changamoto gani zilitokea baada ya kusilimu?
Mashallah, penye nilisilimu, mwenye alinisilimisha niliambia niende niwaelezee wazazi wangu kwa uzuri, usiuongeleshe kwa ubaya, wala nikakuwa mimi nimekuwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Mashallah, nikatoka na ndugu yangu hapa Hassan Amir, tukaenda tukaongea na wazazi wangu wakakubali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mashallah, kila kitu sasa iko sawa.
Kwa hivyo unasema baada ya kusilimu pengine familia haijakutenga kwa sababu umekuwa Muislamu. Wao hawana shida. Asa.
Niliwaelezea vizuri kwa uzuri na kwa upole.
Ndio. Na je, sasa hivi uko na miaka 3 katika Uislamu, katika wale mafamilia ambaye ni mandugu, dada, katika kuwaelezea Uislamu, unaona kweli nia ipo wao kupokea Uislamu ama bado na kuonyesha wao ni Wakristo?
Mashallah, wao naendelea kufanya kazi kwa dawa, ndio ni Wakristo mpaka ukuwe na mtihani kiasi, mpaka ukuwe na muda ndio niwaelezee.
Ndio.
Hata wacha mafamilia watu wa soko hivi nishafanya kazi kwa dawa, nikawaelezea mambo ya dini yenye sisi hufanya.
Ndio. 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 Mashallah. Kwa hivyo tumefurahi sana kukutana wewe Hassan.
Alhamdulillah.
Ile kitu ambayo tungekusii sana, tia bidii ya kutaka kufahamu dini yako, kwa maana kama hiyo dawa mahali ambayo unazungukwa hapa, unazungukwa na wasiokuwa Waislamu, na uko na haki ya kuwafikishia dawa, uko na haki ya kuilingania katika dini. Sasa lazima uwe na elimu ambayo ni ya kutosha ya kuweza kuwalingania tu kama wale na kueleza polepole polepole. Kwa hivyo huku unafanya dawa na huku kidogo unachimba chimba, maana yake unajifunza funza Uislamu zaidi, kwa sababu hii dini haina mwisho wa kusoma. Mpaka mwanadamu anakufa bado elimu anakuwa hajafahamu Uislamu. Kwa pamoja. Kwa hivyo kusoma ni lazima kwa kila Muislamu na kutia bidii, ile kitu ni kutia bidii tu. Kwa hivyo tumefurahi sana, na ile kitu ambayo ningependa kupatia usia wa pili, Wallahi familia usikae mbali na wao. Mundu weta wa musiai ukekale basa nake. Mundu usu tumwende katika Uislamu. Ku ibinda yonthe ukaenda ukamona ukasioka ukathi ukamona ukasioka. Niketha mithemena wende wa kwenda Uislamu. Kwa pamoja. Kwa hivyo karibu sana brother Hassan, tumefurahi sana na katika harakati zetu za dawa, Allah akijalia, kesho tutakuwa na ndugu yetu Hassan katika soko. Mtaona taswira ya soko vile ilivyo, population ya soko mtaiona vile ilivyo, tukiwaendea na kuzungumza na wao na kufikisha dawa. Kwa hivyo kufuatilia harakati kama hii ambayo tumeianza rasmi katika kijiji ya Ikutha ndani ya Kitui County, insha Allah taala. Kuanzia siku ya kesho tutakuwa na program nzima insha Allah taala ya dawa katika kule kwa viwanja insha Allah taala, katika kuwafikishia ndugu yetu. Tuko na Hassan ambaye ndio mwangalizi hapa katika msikiti kama huu insha Allah taala. Imamu kiongozi wa hapa yupo, lakini kwa sasa ako safari kidogo, maybe baada ya siku mbili siku tatu ataweza kurudi. Kwa hivyo insha Allah taala kesho Allah akijalia, kufuatilia na hizi program, kufuatilia program kama hizi ambazo tuko nazo katika dawa, tutaingia kwenye soko uone population vile ilivyo na dawa namna tutakapofanya insha Allah taala. Fanya dua ndugu yangu Muislamu na isikisha katika online TV kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe kama huu kwa viumbe insha Allah.
Aiyo, nasaha zangu kwa maduati wenzangu, nasaha zangu kwenu ni kwamba taswira ambayo mnaiona ina dalili wazi kwamba kiukweli maduati ni wengi, lakini wamezama sehemu za mijini peke yake, town peke yake. Na ndio maana unakuta ndani ya miji yetu ina mavurugu sana ya mashekhe, watu huvurugana, watu huteta wao kwa wao, na kazi ambazo ni za dawa bado zina nafasi kubwa ya watu kufanya dawa. Lakini kwa nini watu wanakimbilia katika miji? Yote bila shaka inaonyesha kwa sababu ya maslahi. Vijiji kama hivi ambavyo vinahitajia kufikisha ujumbe wa Allah, nani atakayefika sehemu kama ikiwa sote tutarundikizana sehemu ambazo za mijini? Na ndio maana mtu ambaye haelewi ambayo yanaendelea huko ndani akija akielezwa anashtuka. Kwa sababu gani? Watu hawatoki. Mashehe wangapi ambao tuko nao ndani ya Nairobi, ndani ya Mombasa, ndani ya miji mikubwa ambayo inajulikana katika Kenya hii? Ni mashehe wengi sana. Lakini kwa nini watu wamebakia tu kwenye miji? Ni kwa sababu kiukweli malengo ya dawa hatuko nayo. Hivi sasa tubadilisheni, tuangalie malengo ya dawa na tujue kwamba kuna sehemu ambazo zinahitajia zaidi kama sehemu kama hizi, tufike tuwafikishie Waislamu waja wa Allah ujumbe. Tumefika sehemu kama hizi si mara ya kwanza, lakini tumekutana na watu ambao wallahi wanapenda kusikiza maneno ya Allah. Changamoto ambazo tunazipata sehemu kama hizi, nafikia wakati yani kama mmeweka mkutano labda generator imezima, hujui mwambie nani katika Uislamu na wewe mfuko wako umeisha, hakuna kitu kabisa. Wallahi inafikia wakati ndugu zetu katika ubinadamu wanaenda mbio kuchangia mafuta ili tuweze kuendelea na muhadhara. Hii ni hali ya kusikitisha.
Ina maana Wakristo ndio wanatoa pesa zao kwenda kununua mafuta ya generator, dawa itangazwe.
Aiwa, ya generator dawa itangazwe, wanafurahia yale maneno,
So ina maana wanahitaji kusikiza maneno ya Allah, lakini wenye kufikisha hawapo.
wanahitaji shekh hawapo, na Waislamu wapo, lakini hawapendi pia kufikisha.
Subhanallah.
Bali inafikia wakati unazungumza na masheikh, unazungumza na watu katika misikiti kwamba tunahitajia kitu fulani ili tuweze kufika, wanasema hiyo ni kazi yenu. Subhanallah. Wallahi ujumbe huu naomba ufike kwenu, lakini mkae mkijua kwamba kama hakuna marekebisho, kila ambaye tutamfikia kwenye msikiti katika masheikh, katika maduati, tukawaelezea hali kama hii, kila tutakayemfikia katika matajiri ambao wanaweza kusupport na tukawapa ujumbe kama huu, ikiwa wanao uwezo na hawakufanya lolote, tutaenda kukutana mbele ya Allah
Ujumbe wangu insha Allah taala, na ninasaha na kidogo kama nitakuwa nakosea naomba samahani, lakini sisi ni vijana ambaye tumesilimu. Hii ndio maeneo ya nyumbani Kitui, lakini changamoto ambayo tumeweza kuiona hasa katika mji wa Mombasa ni kwamba baadhi ya viongozi wa msikiti ambayo nimekutana wao katika mji wa Mombasa wanakupatia maneno ambayo kidogo haingii kwa kichwa. Tulikuwa na msafara kama huu ulichukua karibu wiki mbili kujiandaa kutoka Mombasa kufika sehemu kama hii. Tatizo ni mafuta ya gari.
peke yake.
La ilaha illallah. Mafuta ya gari, tuweke gari mafuta tufike Kitui kuja kufanya dawa.
Shilingi 4,500.
Unamwambia imamu, imamu akwambia hapa watu wamechoka kutoa. Imamu azungumza watu wamechoka kutoa.
Kwa hivyo mkifanya michango sana watu wanakimbia msikiti. La ilaha, hii ni maneno yazungumzwa na kiongozi wa msikiti. Wengine nasema hapa watu wameharibu, madai walipita hapa ni waongo. Kwa hivyo kama ni waongo, ina maana pia sisi itakuwa ni waongo. Hii ni hukumu ambayo si ya dini. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angehukumu kama vile wanavyohukumu wao, basi hakuna Muislamu angebaki hai.
Aiwa
Kwa maana leo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanamtukana Allah kwamba ana mtoto, Mungu amezaa, Yesu ni mtoto wa Mungu.
kabisa,
Haya basi Allah atuhukumu kama mnavyohukumu nyinyi, kwamba hawa wamekosea, hawa wengine wote hawafai. Basi Wakristo wamekosea kumtukana Mungu, kusema Mungu ni watatu, Mungu ana mtoto. Kwa hivyo pia sisi tutakuwa kwa Allah hatufai because wanasema hivyo. Hii ni hukumu ya kijahilia kwamba wale wakikosea na sisi tumekosea. Tumekaa Mombasa takriban 3 weeks tunatafuta 4,500 ya kuweka ndani ya kigari chetu cha dawa tuje tufike Kitui County. Alhamdulillah, kazi ya dawa ndio ina changamoto, ina mitihani zake, lakini viongozi wa msikiti imekuwa ni kisingiti kikubwa sana cha kuzuia dawa kufika vijijini, kwa sababu wao tusipopata nafasi ya kuwaelezea waumini kitu gani ambaye kinafanyika, anakuwa ni sababu.
isiweze kufika vijijini kabisa.
Ukimuuliza unazuia kwa nini, asema bosi wangu hataki.
Wako kazini yani.
Wale waliotuajiri kwenye misikiti hawataki tupeane nafasi nyinyi mzungumze na watu. Kwa hivyo nikipeana nitakuwa mimi naharibu kazi yangu. Sasa swali, Allah nafasi kama hii, je, kwa ustadhi narudi kwako tena. Huyu ni kiongozi ako na elimu, ni imamu ako na elimu, ameajiriwa na tajiri wake katika msikiti, analipwa kila mwezi. Unakuja na masala ambayo ni uhakika kama haya, safari kama hii ambayo tulikuwa tunajiandaa kuja Kitui kufanya dawa, anakuambia bosi wangu amezuia, hataki michango yote ifanyike hapa, na kadhia kama hii ambayo tuko naye ni hakika, wala haina shaka kama hiyo.
Naam.
Je, mtu kama huyu hukumu yake ni gani kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu anafuata bosi wake, lakini Allah je, ameruhusu watu kama sisi kusimama na kuambia waumini kitu gani kinaendelea katika dawa?
Mwanzo Sheikh, kabla tuzungumzie kwamba hukumu yake ni nini, mpaka tumwangalie amesimama kwa misingi gani katika kazi anayoifanya.
Naam.
Kiukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu yule mwenye kuisoma Qur'ani na akaifundisha. Hapa bado kuna himizo la da'wa, bali Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Kila msomi yeye anaelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aweze kuzungumza na ahlul kitab, watu waliopewa kitabu wajue kwamba yaliyoko ndani ya Taurati, Zaburi na Injili yako sawa na yaliyoko ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ili watoke kule waiamini nini?